Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu zangu katika imani, nataka kuelezea katika darasa hili na kipindi hiki, je, kuhusu manii ni najisi ama sio najisi? Na je, yanapotoka yanamlazimu mtu kutoharisha na kutawadha ama vipi? Jambo la kwanza, hukumu yake. Hukumu ya manii, hukumu yake ni tahara. Hata yanapompata mtu katika nguo yake halazimikiwi kutoharisha, bali ni vizuri aoshe hiyo nguo kwa ajili ya usafi. Lakini kwa madhhabi yetu ya Imam Shafi'i tunaruhusiwa, yani siyo haramu. Mtu anaweza akapatwa akaoga, lakini ile nguo aliyopatwa nayo sio lazima aitoharishe. Na kuna madhiyu na wadiyu yanapompata mtu, hayo ndiyo yanamlazimikia mtu atoharishe yanapopata katika nguo, kwa sababu hukumu yake hayo ni kama vile mkojo, yenyewe ni najisi, siyo tahara. Yenyewe ni najisi, siyo tahara. Na ndio maana hukumu yake yanapompata mtu huwa analazimikiwa kutawadha kama vile anavyolazimikiwa mtu anapoenda haja ndogo. Sasa wadhiyu na wadiyu na mkojo hukumu yao inakuwa moja, yenyewe ni najisi, na mtu yanapomtoka analazimikiwa na kutoharisha ile sehemu. Na naamini kuna darasa lilipita tulielezea ama katika chaneli yetu hii walielezea baadhi ya mashekhe kwamba madhiyu ni yapi na wadiyu ni yapi na manii ni yapi. Basi lakini kwa darasa la leo tunaeleza kwamba manii yenyewe sio najisi, lakini katika utoharishaji wa kati ya mkojo na madhiyu au na wadiyu, je, kuna utofauti? Naam, kuna utofauti. Mkojo unapopata katika nguo ile, kuna najisi yenye rangi ama harufu yenye ladha, wanasema ladha. Mtu anapoitoharisha ile najisi ahakikishe vitu vyote, kama ni harufu lazima iondoke, ile rangi iondoke, kama ina rangi, kama ina ladha, ile ladha iondoke. Hapo ndipo utakapokuwa umetoharisha. Na hapo tuangalie hata wale wenye kufua nguo za watoto wanachanganya na nguo za baba zao ama nguo zao kwa ajili ya kutoharisha. Unakuta mtu mwingine chombo hicho hicho ndio anachanganya nguo hizo na anatoharisha, anaposuuza ndio anajali kama katoharisha. Hapana, kutoharisha lazima unyinyizie ile nguo, unyinyizie maji yachirizike, yatoke, kwa sababu unapoenda kuosha ukatumbukiza ile nguo, ukitoa hivi yale maji yanakuwa tayari yameshatumika. Ukiweka nguo nyingine pale unakuwa hujatoharisha, bado utakuwa hutoharishi. Lakini inatakikana kutoharisha, wewe unatoharisha nguo moja moja kwa kunyunyizia na maji, kunyunyizia. Na hiyo ndio kutoharisha, utoharishaji wa najisi yenye aini, yenye ladha ama harufu. Najisi yoyote, ikawa damu, ikawa nini, ikiwa na sifa kama hizi, ina harufu, ina rangi, ina ladha, basi jitahidi wakati wa kutoharisha utoharishe, uondoshe vitu kama hivi. Lakini wadhi ulama wamesema yenyewe hutoharishwa kwa kurashiwa maji tu. Kuna zile najisi ambazo hutoharishwa kwake ni kwa kurashia maji, kwa kuweka maji, basi hiyo inakuwa imeshatoharika. Lakini pia kuna najisi ambayo yenyewe kutoharisha kwake ni lazima uchanganye na mchanga, ambayo ni najisi ya nguruwe na mbwa. Ulama wanatuambia na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aliyosema kwamba mbwa anapotia mdomo katika chombo basi lazima kutoharisha, na moja katika yale makosho kutoharisha ambayo ni saba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaja, basi mojawapo liwe la mchanga. Unapotoharisha najisi ya mbwa, ya nguruwe, Lazima katika yale makosho saba au majasho saba, basi mojawapo liwe limechanganywa na mchanga, ndiyo tahara yake iwe imetimia. Ama najisi zingine zisizokuwa hizi mbili haijalazimikiwa kutoharisha na kuondosha kwa mchanga. Lakini najisi ambayo ina rangi, unapotoharisha rangi haijaondoka, unaambiwa hata utumie sabuni kutoharisha ile rangi mpaka iondoke. Mfano kama damu, damu inapopata katika nguo, tohara yake ni kutoharisha mpaka iondoke ile rangi yake, na kama haiondoki unaruhusiwa, unaambiwa utumie hata sabuni kusugua ili itoharike. Utakapoondosha ile rangi, ile nguo ndo itakapokuwa imeisha toharika. Haya masala yote tufuatilie ili tuweze kuelezea kwa ufasaha kidogo, ili tuweze kufahamu mambo yetu yanayotulazimu katika sheria. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.